Leo ndio tunahitimisha mchakato wa mazungumzo kati yetu TFF na benki ya CRDB ambao ulichukua muda mrefu, lakini pia kuendeleza ahadi yangu ya kuongeza wadhamini katika mpira wa miguu nchini. Nawapongeza benki ya CRDB chini ya mkurugenzi mtendaji wao Abdulmajid Nsekela kwa kuwa wadhamini wakuu wa kwanza wa kombe la shirikisho, hivyo kufanya kazi na TFF kwa azma ile ile ya ustawi wa mpira wa miguu nchini. Thamani ya mkataba huu kama alivyoongea mkurugenzi kwenye hotuba yake iliyotangulia ni shilingi za Kitanzania bilioni 3,225 milioni. Hapa ni bila ongezeko la kodi ya thamani ambayo asilimia 18. Alitaja pointi 7 kwa sababu aliongeza na kodi ya thamani. Azma ya TFF ni kuimarisha mashindano yetu mbalimbali. Ninyi ni mashahidi kuwa ubora wa kombe la shirikisho umekuwa ukiimarika msimu hadi msimu, ambapo sasa zaidi ya timu 100 zinashiriki. Haya ni mashindano ambayo yanashirikisha timu nyingi zaidi Tanzania. Ligi kuu timu 16, Champion 16, Ligi 1 16, RCL timu 28. Kwa hiyo CRDB Bank Federation Cup ina zaidi ya timu 100. Na mashindano haya, Mheshimiwa Mkurugenzi, yanaanzia toka level ya wilaya. Nadhani pia azma yako wewe ya kuwa nchi nzima kwa kushirikiana na TFF umeshafika. Lakini pia zaidi ya nusu za mechi za kombe la shirikisho zinaonyeshwa moja kwa moja kupitia Azam TV ambayo ndiye mwenye haki ya matangazo ya televisheni katika mashindano haya. Ubora wa mashindano, uadilifu pamoja na weledi katika uendeshaji shughuli zetu ni moja ya vitu vilivyofanya benki ya CRDB kukubali kushirikiana nasi, hivyo kuwekeza fedha zake. Niwahakikishie CRDB na wadhamini wetu wengine wote kuwa tumejipanga kuendelea kupandisha kiwango cha mpira wa miguu nchini kupitia maeneo yote husika ikiwemo shindano hili.